Natumaini ya kwamba uko salama popote pale unaponifuatilia. Leo nahitaji kusema na wewe juu ya mahusiano. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba wanawake hawawatii. Wanaume wengi sana wamekuwa wakihuzunishwa na hili swala la kusema wanawake hawawatii. Na leo nataka nitoe majibu kwamba si kwamba wanawake hawatii, lakini ni inategemea ni mwanamke gani ambaye unaishi naye, la kwanza. Malezi yake, la pili. Makuzi yake, imani yake katika kumjua Mungu, utashi wake na spirit yake. Mwanamke naye analalamika kama jinsi mwanaume anavyolalamika kwamba mwanaume huyu hanitii, mwanaume huyu haniheshimu, anaweza kanidharau, anaweza kafanya 1 2 3. Kwa hiyo imekuwa pia ni lalamiko kwa wanaume kwamba wanaume wanawake hawatii na hawaheshimu, lakini pia kumekuwa na lalamiko la wanawake kwa wanaume kwamba wanaume hawatii na hawana. Kwa hiyo ni malalamiko ya pande zote mbili, lakini majibu yangu leo kwako ni moja tu: kitunze kidumu. Watu wengi sana mmekuwa na wanawake lakini hamna muda wa kuwapenda. Mwanamke anataka kupendwa. Mwanamke anataka kupendwa. Mwanamke hataki kuoneshwa anapendwa. Watu wengi mmekosea hapo. Mmejaribu kuwaonesha wanawake kwamba mnawapenda, mmejaribu kuwaonesha wanawake kwamba mnawajali, mmejaribu kuonesha wanawake kwamba mnawathamini, lakini mwanamke hahitaji kuoneshwa anapendwa. Mwanamke hahitaji kuoneshwa anathaminiwa. Mwanamke hahitaji kuoneshwa anabembelezwa. Mwanamke anahitaji kupendwa. Kwa hiyo kanuni ya ndoa kwa experience nilionayo IPM ni kwamba Mungu anasema enyi waume wapendeni wake zenu. Kwa nini Mungu anasema enyi waume wapendeni wake zenu? Anajua kanuni ya mwanaume kwa mwanamke ni kupenda. Umempendaje mwanamke wako? Lini umemnunulia nguo mpya? Lini umemchukua huyo mwanamke umempeleka supermarket ukamnunulia nguo, mwambie mke wangu, chagua nguo unayoipenda mpya uvae. Lini mke wako amevaa kiatu kipya ukamwambia mke wangu, kiatu hiki hapa kipya, vaa, I love you. Lini umemchukua mke wako ukamtoa outing, ukampeleka tu hoteli yoyote ile, alafu ukamwambia kula chochote unachojisikia mke wangu? Lini umemchukua mke wako ukamtoa outing, ukampeleka vacation yoyote tu hata ya bei rahisi, ukamwambia mke wangu, naomba leo tulale hapa, mbadilisha mazingira na kumshukuru? Lini umemwambia mke wako I love you, asante kwa kunikubalia wewe kuwa mama watoto wangu, badala ya matusi na kumwambia wewe umekuja kunifilisi, umekuja kuniharibia maisha? Lini ulimnunulia mke wako gari na Mungu amekupa uwezo na cheo kikubwa katika sehemu unayoifanya? Una magari zaidi ya 7, yote umeandika majina yako. Una nyumba zaidi ya 10, zote umeandika majina yako. Ni upendo upi mwanamke atakauona kwako? Mwanamke hahitaji kuoneshwa anapendwa, mwanamke anataka kupendwa. Watu wengi sana mmeferi kwa sababu mmejaribu kuonesha mbele za macho ya watu wengine kwamba mna amani, hali ya kuwa mwanamke unaishi naye hana amani. Umejengea ndugu zako nyumba, lakini mke wako maisha anayoishi hata kula ni matatizo. Akikuomba hela ya kula unakuwa mkali, akikuomba hela ya kusuka unakuwa mkali, akikuomba hela ya simu unakuwa mkali, akikuomba hela ya vocha unakuwa mkali, akikwambia hata umeme ndani tu umeisha unakuwa mkali. Kila kitu unakuwa mkali. Umembadilikia. Ule ukarimu wako uko wapi brother? Ule utu wako uko wapi? Ile kubembeleza kwako iko wapi? Mbona ulimfuata na gari ya ofisi, leo unamwambia uko busy, huwezi kumpitia? Mnatumia njia moja kwenda nyumbani, lakini unashindwa kutoka kazini umpitie mke wako, ila uko tayari uwapitie marafiki zako na kuwapeleka mpaka eneo la mbali kabisa ukawashushe, lakini huwezi kumchukua mke wako ukamwambia mke wangu, leo natoka kazini mapema, Naomba nikupitie hapo, unamchukua, unapita naye sehemu, mnabadilishana mawazo, unasikiliza kamziki kidogo kwa mbali, then mnarudi nyumbani. Hivi ukiyafanya haya, unafikiri mwanamke huyu hatakutii? Mwanamke huyu atalalamika kwamba humpendi? Mwanamke huyu atalalamika kwamba huyu ni mume ambaye si bora? Tumeacha majukumu yetu sisi kama waume, badala yake tumeona upendo ni sex. Listen to me. Listen to me very careful. Sex is not love. Mapenzi kitandani sio upendo. Upendo ni kitu kingine kinachosukuma mapenzi kitandani. Si kila mwanaume anayelala na mwanamke anampenda, wala mapenzi sio watoto. Si kila aliyezaa au kuzalisha basi ana mapenzi na huyo mtu aliyezaa ama kuzalisha. Na si kila aliyefunga ndoa ana upendo na huyo aliyefunga ndoa. Nikukumbushe tu story moja katika kitabu cha Biblia ya kwamba yuko mtu ambaye alitaka kuoa anaitwa Yakobo. Na alipotaka kuoa alitaka kumwoa mtu anaitwa Rachel au Raheli. Na mwisho wa siku ni kwamba mwanamke yule alikuwa amempenda sana. Alafu maandiko anasema usiku ule wakafanya sherehe na wakalala usiku kucha, manake wakafanya mpaka mapenzi. Huwezi ukalala na mwanamke ambaye hujawahi kukutana naye alafu mkachekeana. Maandiko anasema wakalala usiku kucha. Walipofika asubuhi, kumbe si Raheli ambaye ni Rachel, akamkuta mwanamke anaitwa Lea. Kwa hiyo jamaa akaumia sana, akamfuata Laban na kumwambia, mzee, kwa nini wakanifanyia hivi? Mwanamke ambaye mimi nampenda wewe umeninyima, alafu unanibadilishia kibao na kunipa mwanamke ambaye simfahamu. Na kilichotokea, mzee yule akamwambia, naomba nitumikie miaka 7. Nitumikia miaka 7 ndipo nitakupa huyu mtoto, kwa sababu kanuni ya kwetu haolewi mdogo kabla ya mkubwa. Hivyo ikabidi aanze kutumika miaka 7, na vitabu vitakatifu vinasema hakuona kama ni siku nyingi mbele ya macho yake kwa mtu anayempenda. Kwa hiyo wakati huo huo anamsubiri mwanamke wa kuishi naye wa ndoto zake miaka 7. Wakati huo huo pia anaishi na Lea, wakazaa watoto 6, lakini bado hakuweza kumpenda. Kuzaa sio kupendwa, wala kufunga ndoa na mtu sio kupendwa. Wako watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya matatizo ya maisha. Wako watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya cheo. Wako watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya miemuko. Wako watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya mission. Wako watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya visasi. Kwa sababu lazima ujue mapenzi ulionayo ni mapenzi ya aina gani. Kwa hiyo itakusaidia sana mwanaume kujua mwanamke ni kitu gani anachokihitaji. Mwanamke anahitaji upendo. Lazima upate muda wa kumpenda. Ndio maana wanawake wengi wanaangalia tamthilia zinawafariji, wanawishi hao watu kwenye tamthilia ndio wangekuwa watu wao katika nyumba zao, kwa sababu hawayaoni hayo katika nyumba zao. Hawaoni muda. Mwanamke anahitaji muda wa kukaa naye. Mwanamke anahitaji kubembelezwa. Mwanamke anahitaji kujaliwa, anahitaji kubebwa. Mwanamke anahitaji kukaa kwenye kifua cha mwanaume na kumweleza maneno yaliyo mazuri. Mwanamke anahitaji kuthaminiwa. Mwanamke anahitaji kukamilishwa. Mkamilishe mwanamke. Mwambie unafaa. Mwambie mwanamke unampenda, unaweza. Unaweza kusimamia nyumba, unaweza kulea watoto. Wewe ni mzuri, hata kama na kakalio kadogo. Mwambie mwanamke wangu, naridhika na kalio lako, naridhika na macho yako na kiuno chako, hata kama miguu imekaa kama kipanda panda, bado mwambie hakuna anachokiona zaidi yako. Na mwanamke akikuuliza ni kitu gani unachokipenda kwangu, mwambie umenichanganya, vyote navipenda, siwezi nikamention, naogopa kumkufuru Mungu, kwa kuwa nikiorodhesha hata kimoja yako mambo ambayo nitamkosea Mungu. Mpe fumbo hilo aishi nalo kwenye akili, na hivyo ataridhika, na hakuna dosari ambalo atalitoa kwenye kichwa chake kwamba huenda labda titi langu dogo au titi langu kubwa au kiuno changu kidogo au na tumbo kubwa au miguu yangu haijakaa sawa. Atajikuta yuko katika wimbi la kukutii na wimbi la mapenzi zito sana kulikoni kuanza kumention kwamba wewe kwa sababu hii, kwa sababu hii uniheshimu, unajali ndugu zako na kadhalika. Mwanaume, jifunze kumpenda mwanamke. Ukimpenda mwanamke, hakuna mwanamke asiyependeka.
kama anapendwa.